Saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Muda mrefu kabisa hatujapata nafasi ya kutagusana nawe, lakini naamini kwamba upo tayari kabisa kusukumiza gurudumu pamoja na mimi. Naamini afya yako iko tahafifu kabisa, afya yako haijatetereka popote, kwa sababu nakuenzi sana kama mkulima ambaye siku zinazokuja tunakutegemea kama taifa la Kenya utupatie lishe. Na bila shaka katika kipindi hiki cha Kenya's Gold kuna mengi ambayo tumekuandalia kabisa, na najua kwamba utaandamana nami hadi tamati, tufike tamati, kutoka zindua hadi pale tutakapofika ukokoni. Wewe ni kusalia na mimi, kalamu yako karatasi, uandike utekeleze baadaye. Tunakuenzi sana, pasipo wewe sisi hatupo. Bila shaka wiki iliyopita kuna mengi ambayo ulisoma, sikuwepo, lakini nilikuwa nafuatilia kabisa vipindi ambavyo vilikuwa hewani. Leo tofauti tena, tunakwenda kuzungumzia kuhusiana na karoti. Kuna bingwa mmoja ambaye nilizungumza naye kule Nyandarua ambaye alikuwa anafuata sana masharti yake ambayo yalimfaa baadaye. Ni makala ambayo wewe ungependa kukosa. Karibu sana, jina langu ni Emmanuel Terer. Tutazame makala ambayo tumekuandalia siku ya leo kuhusiana na karoti ikisafirishwa kutoka kule shambani hadi kule sokoni. Habari za wakati huu, tumekuwepo kule shambani tukavuna pamoja, unaona kina mama wakishughulika kabisa kuhakikisha kuwa wanavuna, lakini baadaye hizi carrots zinakwenda wapi? Nani anasafirisha hadi sokoni? Bila shaka ni wewe kuandamana nami hadi tamati, tufike tamati. Tusome kutoka kwa bingwa moja ambaye anafanya shughuli hii akitumia punda. Anafanyaje safari yenyewe? Akifika sokoni anaangalia namna gani kujua bei ni shilingi ngapi, wanakuja baada ya siku ngapi katika shamba. Wewe shikilia kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye, kwa sababu hapa utasoma sana. Twende kazi. Bingwa, vipi? Uko salama?
Niko salama.
Naomba sana ujitambulishe kwa kuniambia jina lako, kisha uniambie hapa ni wapi.
Kwa jina yangu naitwa Augustine Kamau ama Ghost kwa jina la kazi, kutoka Kinangop, Nyandarua, Mwendando. Na mimi ni broker ya carrot na mimi ni mkulima hodari. Na mimi nalima carrot na mboga, carrot na spinach hivi.
Okay.
Sasa kuanzia pale tulikuwa tukakuja tukaosha carrot, tukaweka kwa magunia, alafu tukashona. Kumaliza kushona sasa kupakia kwa punda tupeleke kwa soko, huko soko Mjinga, ndivyo tupate pesa ya kukula.
Wakati mnakuja kwa fama, mnaangalia nini kama wanunuzi wa karoti?
Sasa sisi tukienda kwa mkulima, tunaenda kwa shamba, tunaangalia ni kiasi gani ama kiwango gani yako nayo ya carrot. Tukaiangalia, tukaona hii shamba inaweza toka gunia kitu 40, 50, 60 hivi ama 100. Hata 100, ekari moja inatokaga gunia 50. Sasa tukienda kuiangalia hivi, tukamwambia yeye anatuita, anatuambia tukuje tuangalie carrot kama iko sawa. Sasa wakati tumekuja tukaona sisi tunaona hiyo karoti haiko sawa ama iko sawa. Ikiwa haiko sawa tunamwambia tuipee kitu wiki 2 ama 3 ndivyo tukuje. Juu mvua ikinyesha karoti kama hii ikiwa imekuwa kama hiyo namna hii inapasuka. Inapasuka hivi. Unaona hapa inapasuka hivi. Wakati kuna mvua. Lakini wakati hakuna mvua haiwezi pasuka juu hii inapasuliwa na maji kuwa mingi. Hii karoti juu karoti inataka kama maji mingi sana.
Okay.
Sasa tukasikizana, sasa tukuje tukaambiana siku ni gani ya kungoa. Sasa sisi tukakuja na watu wangu wa kungoa. Tukaambiana hii carrot ni pesa hii na ni pesa hii, na tutatoa pesa ya mtu wa kungoa na mtu wa kuosha. Sasa sisi tumpe balance ya ile iko juu, sasa yake inafikiwa nayo.
Wakati umekwenda katika shamba ukute kwamba mvua ilinyesha kubwa namna umesema na karoti zimepasuka, wewe unafanya nini?
Tukikuta kati imepasuka namna hii, hiyo hatuchukui. Juu tunataka kati aina hii. Kala hii inaitwa msumari, kati msumari. Sasa ndio ikienda huko kwa soko inanunuliwa haraka. Sasa ukiona na kama hii huwezi nunuliwa. Utakaa hapo tu, mtu ule ako na kauti mzuri anakuja ananunuliwa, wewe uko na baya, wewe unaachwa hapo.
Wakati unanunua kwa mkulima, je, unanunua kwa wakulima wangapi kwa siku ama unachukua miezi mingapi kukisanya ujue ndaenda kwa huyu mkulima na huyu?
Hawa wakulima ndio wanatupigia simu juu wanapigia broker ya carrot. Wanawapigia simu wanaambia hello Ghost, uko tu? Namwambia mimi niko tu. Carrot imekuwa. Namwambia kama mimi nikamwambia nitakuja kesho juu hata akinipigia simu saa hii nitakuwa tayari nimetafuta mahali pengine. Sasa nikujie kesho ama siku hiyo ingine.
Baba, naomba sana unieleze zile changamoto ambazo unakumbana nazo katika kazi yako hii ya kusafirisha carrots kutoka katika shamba.
Changamoto kama ya hii biashara, unaweza patia mtu gunia kama hii, akwambia acha mimi niende nitakuwekea pesa, yeye anapoesha simu ama anapotea. Na unaweza enda na kati kama hii akwambie mimi nilikuwa nataka kubwa kubwa kuliko hii. Ama anaweza kukwambia nilikuwa nataka tudogo. Sasa mnaanza kufutana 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 hivi. Sasa ile bei ulikuwa unataka kumuuzia, mnaongea, sasa mtaitana kando, akwambie niteremshie bei kiasi. Ndivyo abebe. Juu hata ukirudi naye utaenda, ukirudi naye utarudi kupe ng'ombe. Ukiwa una uitupe huko kwa soko. Sasa ile changamoto tuko nayo kama mimi kwangu, ile changamoto niko nayo. Sasa nikibeba na punda kama hii ama ile kamoto bike iko pale, naweza kuta barabara pengine imekatika, pengine kumenyesha. Sasa mimi nitagojeka homa. Sasa hiyo ndio ile shida tuko nayo hapa. Ama mimi kwangu, sio wengine, mimi kwangu. Juu wengine wako na magari, mimi sina gari, mimi naendaga na punda ama ile ka motorbike. Si ndio? Sasa hiyo ndio changamoto ile iko kwangu mimi. Na gharama sasa hii punda kutoka hapa kuelekea huko kwa soko analipisha mimi 300 kutoka hapa, tuko hapa Karate. Apeleke huko kwa soko analipisha 300. Sasa tukifika hapo amesimama hapo, lete pesa yangu. Sasa nikimwambia mimi sina, tunakamatana koo. Juu bado pesa yangu bado fanya nini, bado tokea. Lakini juu huyu mtu mwenye hii punda ama mimi, sisi tuko watu wanajuana sana. Hatuwezi kamatana koo. Hiyo ndio shida ile tuko nayo.
Kuna mambo tumemaliza changamoto. Tuende sasa tuangalie gunia moja ununua shilingi ngapi na utakwenda kuuza shilingi ngapi ndio upate faida yako.
Sasa hii gunia moja tumenunua 3,000. Ukienda huko kwa soko uuze 4,000. Sasa hiyo 4,000 kwanza hiyo 1,000 sasa ndio tutakuja sasa kukatana mpaka na watoto wangu. Sasa hii ikienda hivi, hii gunia yote hii gunia sasa tutaanzia hapa kwa gunia. Hii gunia hivi unaiona, hii gunia inatoka shilingi 35, kuongeza hii ni 50. Kuongeza hii kaba hiyo ni 20, hiyo ni 70.
Oh, hiyo imegawiwa mbili.
Imegaiwa mbili, imekatanishwa mara mbili hii. Inaitwa kata 2. Inaitwa kata 2 my brother. Sasa ikikatanishwa hii na hii, sasa hiyo ni 50. Uongeza hii kaba. Kuna mtu mwingine wa kushona ule mtu ule wa kushona anakula 200. Hiyo ni 300. Na mtu wa punda akule 300. Hiyo ni 600. Sasa mimi nabaki na 100 ngapi? Na 400 kwa gunia. Sasa ile shida iko. Alafu sasa uende kwa soko. Hii gunia moja ni 50 kwa kajo. 50, sasa mimi nabaki 350. Nipitia hapo Modado nikunywa kachai na marafiki wangu. Ibaki 300. Sasa nikifika kwa boma nikute watoto wamefukuzwa shule. Na hii ni kati 4, hiyo ni 1200. Sasa nikiwa na 2000 sasa mimi tena nimpatie 600, nibaki na 600. Agojea siku hiyo ingine yake ya kesho.
Kesho.
Siku inaenda namna hiyo.
Baba, siku inaenda namna hiyo, lakini bado unazidi kufanya hii kazi. Ni kipi ambacho kinakusukuma uendelee kufanya hii kazi?
Si ni masida tu, hata ni kukosa otherwise. Juu mimi sikusoma, mimi nilifika standard 5 juu ya kukuta, lakini kulikuwa sababu mimi sio mtu wa jana, mimi ni mzee kiasi, lakini hata ukiniangalia hivi nimekula mzuri, lakini nimeendelea kiasi. Sasa wakati sasa tulikuwa tunasoma tuka huko St. Mary, tulikuwa tunafukusiwa pesa. Nilikuwa nafukusiwa pesa shilingi 55 ya kiti miaka ya 90s.
Sasa mimi nikaona, sasa nikakuta wazazi wangu nikaona hawana nguvu,
Ana ene.
hawana ene, wamekaa namna hii. Sasa mimi nikaona niachane hiyo kazi, niingilie mambo ya kuchimbia watu tiga tiga, mtu anachimbia watu kama tiga tiga.
Ulikuwa umeajiriwa kufanya kazi yako.
Ndio sasa, ndio sasa unaanza sasa kuchimbia kulimia watu. Mtu anakuja anakuambia nilimia hapa, nikaona hiyo kazi hiyo mzuri, nikaenda na kukua na kina, nikaenda na kukua, nikaenda na kukua. Sasa nikaanza kuzoea tu pesa tu pesa tu pesa. Sasa nikaona miaka ya 2006 nikaanza hiyo kazi sasa, nikaanza kazi ya kukata mboga. Broka ya mboga, nikaacha hiyo kazi tena, nikakuja ka broka ya viazi, nikaona hiyo sio mzuri sana, sasa tuko huku. Lakini mimi naendaga na matirifo hivi. Juu mimi nikienda nikute kuna mahali viazi iko bei kali, mimi natokea huko, mimi naenda huko kwa karoti.
Good. Wewe unazingatia kazi yako yote ni ukulima. Niambie kitu kuhusiana na ukulima.
Ukulima, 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 ukulima.
Ukulima una nini mzuri baba?
Ukulima uko ukulima mzuri juu uwezi enda ibia mtu, uwezi enda chinja ng'ombe ya mtu. Juu hata ukiwa na kashamba kadogo hivi mtu akuja kupatia 10,000, unachukua, unaenda unanunua kauga, unaweka kwa draw, ukikaa hivi tumbo yako sasa si iko sawa, asubuhi unaamka unaenda kazi nyingine.
Baba, hii story yako ni tamu sana. Wacha nikaribie kwanza tupige kabisa. Sasa ukinikamilishia wakeoa.
Tunaitana wakewa. Wakewa.
Ukinikamilishia. Wakati wewe umesema ukulima una pesa, kuna mtu ambaye anakutazama mdogo pia na anajaribu mbinu yoyote lakini bado hapati kile ambacho unaweza mwambia nini huyu jamaa?
Mimi naweza ambia mtu ule amekufa moyo aingia kwa kazi ya kulima, hata ukiwa na jua ya aina gani, siku ni moja utakuja kutajirika. Juu ukilima kiasi, yani kama unaona kama hii karoti kuna wakati ilikuwa inatoka 8,000. Hii karoti sasa sisi tunakuja tunanunulia mkulima elfu kitu nne. Sasa ukienda huko si utapata kitu elfu yako tatu.
Na una matumaini kwamba hiyo bei itarudi tena?
Itarudi mwezi wa 6, ni lazima irudi. Mwezi wa 6 sasa wakati kama huu mtu wote alimwaga karoti mwezi wa pili, atang'oa kati hiyo kati mwezi wa 6, na ni lazima atang'oa na 7,000 na 8,000.
So carrot haina seasons.
Haina season na hii carrot haina mambo mingi. Unakuja unamwaga mwaga hivi na kamkebe, unaenda unanunua 1,000, unamwaga kuota. Unakuja na mwaga mwaga siku 15 unakuja unapiga dawa. Siku nne, siku kitu kama siku nyingine 14 unaona sasa hiyo nyasi yote sasa imekomaa. Sasa yote sasa imeisha. Sasa kumefanana mpaka kama kumefanana kama hapa chini. Sasa unakuja sasa na kauma, wakati huo umepiga dawa sasa, wakati imemea mpaka hapa. Unakuja na kauma, unapalilia, unapalilia, unapalilia. Siku kama wiki mbili unakuja unapiga booster ama fertilizer ama score, folia.
Folia.
Sasa unapiga isiugue kwa majani. Iwe green. Juu ikiwa green inakuaga karoti mzuri sana. Na mrefu, na mrefu kati kiasi kama hii, kitu mrefu kabisa.
Oh, itatoa vitu.
Acha nikuonyeshe kama hii, na kama hii. Hii.
Okay.
Na kuna watu watakagi kama hii.
Nataka tena fupi.
Fupi, na kuna wengine wanataka kikubwa.
Okay. So wakati unachagua soko unaangalia pia.
Sasa tunaangalia, si ndivyo nakwambia, tunaangalia kwa shamba, tunaangalia ile shamba iko na kati mzuri. Tunamwambia sasa hapo tunaenda tunasikizana.
Okay. Sawa. Acha mimi nikule karoti.
Kura wakewa.
Bingwa. Kila la heri bro. Bingwa tayari anaelekea sokoni. Umeona tukizungumza na akasema kitu kimoja kwamba shughuli ukishakamilisha wewe ni la sharti utafute hela. Muhimu ni hivi kwamba sote shambani kuna hela. Kilichonifurahisha mno ni kwamba yeye amesema aliachilia mbali masomo yake, lakini hakufa moyo. Alijua kwamba akijitosa hapa atafanya shughuli. Amesema kwamba alikuwa tingatinga, kumaanisha kwamba alikwenda kupalilia katika mashamba ya watu, lakini baadaye akajua kwamba akifanya kazi ya madalali au kuwa broker atapata nafasi ya kuishi katika shughuli hii ya ukulima. Na amesema hivi, zingatia hayo na utapata ukwasi mwingi kabisa kutokana na hela zinazotoka shambani. Bila shaka naendelea kung'wafua karoti yangu majaliwa.
Gold.
Bila shaka huyo ni bingwa ambaye ametueleza kabisa kuhusiana na karoti, namna ya kumwafua na kusafirisha kuelekea kule sokoni. Kuna watu ambao wanafuatilia kipindi cha Kenya's Gold. Bila shaka kuna bingwa anaitwa Lenny anasema anafuatilia kipindi kabisa bila wasiwasi. Kuna Phyllis anafuatilia, Yvonne anafuatilia vile vile, Bisei Miriam, wote wanafuatilia kipindi cha Kenya's Gold. Wanasema ni kipindi ambacho ni fasaha kwao, ni ashirafu kweli kweli, kumaanisha kwamba ukizingatia haya yote, basi baadaye utapata nafasi ya kupata hela zako. Hiki ni kipindi ambacho kinapewa udhamini mkubwa kabisa na benki ya Cooperative. Kwa sasa tunakwenda mapumziko kidunya, tukirejea kuna mabingwa wawili ambao najua ungependa sana kusikiliza hadithi zao, wote wadogo sana. Mmoja ana ng'ombe wa maziwa 32 na mwingine ana ng'ombe 10. Wanafanya nini umri mdogo huo, wanafanyeje na wanapitia namna gani katika mitandao ya kijamii? Vile vile wanafanya ukulima mseto, ukipenda ni mixed farming. Bila shaka tu ni mapumzikoni, tukirejea utaketi kitako taratibu kusikiliza kutoka kwa mabingwa hao wawili.
Kenya's Gold.